Katikati. Kwanza alikosa mtoto, si ndio? Mtoto hakumpata. Pili, aliondoka hapo akiwa na nini? Akiwa ndani ya moyo wake kuna kinyongo kwamba hajafanyiwa haki, lakini haki ilikuwa imetendeka, haijatendeka. Nikuulize, ukienda mahakamani wewe na mwenzio amekufanyia fujo, ukampeleka wapi? Mahakama za serikalini hapa za duniani hapa, then akaenda hakimu akaonekana kweli wewe umeonewa na vigezo vya kisheria ni kwamba huyo aliyekuonea ahukumiwe, si ndio? Halafu hakimu akahukumu kwamba mimi kwa mujibu wa evidence zilizokusanywa huyu ni kweli ni mhalifu, lakini ninahukumu kumsamehe. Hakimu akasema hivyo, wewe unaondoka hapo, wewe uliokuwa umekosewa unaondoka hapo ukiwa unajua haki imetendwa ama haijatendwa. Haijatendwa. Na ndivyo dunia yote tulivyo. Kwa hiyo rehema ambayo hakimu atakuwa ameionyesha iko kinyume na haki. Kwa hiyo duniani hapa mahali penye rehema haki haipo duniani hapa. Lakini mbinguni maandiko yanasemaje? Kuna haki na penyewe haki na rehema havipatani. Kwa maana sisi ukiona mtu nimemsamehe, yaani mtu amesamehewa, haki haijatendwa. Haki ikitendwa, rehema hakuna, si ndio? Si, kwa mujibu wa sheria, si amebaka, amefanya kosa, ili haki itimizwe miaka 30 jela ama whatever. Hiyo ndio haki, si ndio? Ametendewa haki, lakini kuna rehema hapo, kuna msamaha. Sasa hivyo vitu hapa duniani, kwenye serikali ya hapa duniani havijawahi kukutana wala havijuani, rehema na nini na haki havijuani. Sawa. Maandiko yanatambulisha nini kuhusu serikali ya Mungu juu ya haki na rehema? Kuna mahali popote kwenye Biblia ambapo haki na rehema vimeonekana kuwa kwenye serikali moja? Kwa maana hapa duniani kwenye serikali hiyo moja ya hapa duniani yoyote ile, hivyo vitu haviko pamoja. Ukikuta kwenye katiba kuna haki, ujue kwenye hiyo katiba hamna rehema hapa duniani. Kwa mujibu wa haki ya hii dunia, ukikuta mahali kuna rehema, haki haijafanywa, haipo, haipo. Sasa tuone maandiko yanasemaje. Kitabu cha Kutoka 34 aya ya 5 na kuendelea. Maandiko yanasemaje? Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Aya ya 6. Bwana, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu wenye watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Mwisho wa kunukuu fungu la 7. Swali, haki na rehema kwenye hizi sifa zimeonekana ama hazijaonekana? Nani ameziona haki na rehema? Nani ameona zote ziko pamoja hapa? Umeziona zipo. Sawa. Kwa hiyo huruma ndio rehema, si ndio? Sasa wakati huo huo Mungu akiwa mwenye rehema kuliko yeyote, bado hawezi kuacha haki. Wakati huo huo Yesu akiwa mwenye huruma Kuliko mwanadamu yeyote duniani. Wakati huo huo hajawahi kuacha haki. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza aya ya 8 nasema,
But unto the Son he saith,
lakini kwa habari za mwana anasema,
Thy throne, O God, is forever and ever.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele,
A scepter of righteousness.
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Aya ya 9,
Thou hast loved righteousness
umependa haki
and hate iniquity.
na umechukia maasi.
Therefore, God, even thy God,
Kwa hivyo Mungu wako
hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mwisho wa kunukuu. Anayetangaza hili tangazo ni nani huyo? Hili ni nani? Ni Mungu, Mungu mkuu, si ndio? Haya, anasema hivi pamoja na huruma zake, anasema hivi anapomleta mwanaye Yesu Kristo kwa habari yake, anasema hivi, kiti chako cha enzi ni cha milele na milele. Hiyo si ni serikali tayari hiyo, sasa ni ufalme. Ufalme wake ni wa milele na milele. Na fimbo yako ya adili na ufalme wako ni ufalme wa milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi, si ndio? Haya, wakati kitabu cha Yohana sura ya 8. Je, Mungu alikuwa anampamba mwanaye tu kwa maneno hayo mazuri na kumwekea hiyo sifa alimuwekelea, ama ndivyo alivyo? Yohana sura ya 8 tusome aya ya ngapi? Haya, tutaanzia aya ya kwanza tu. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Aya ya pili. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Aya ya 3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Swali, hiyo amri kwenye Torati inayodaiwa ilikuwa ni haki, sio haki? Ni haki. Ili haki ionekane imetendwa, ilikuwa sharti wanawake namna hii wapigwe nini? Mawe. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakamshtaki moja, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Swali la kwanza ambalo nisisahau kuuliza, huyu ni kweli hakuwa na hatia? Huyu mwanamke alikuwa nayo.
Kwa nini hawakumhukumu kuwa hana hatia? Kwa nini hawakumhukumu kuwa na hatia kabla hawajaondoka, kabla wasambae? Kwa nini hawakumhukumu kuwa ana hatia na alikuwa nayo? Kwa kitendo cha kutokumhukumu kuwa na hatia ni haki. Tuanzie mwanzo kwanza wa kisa. Wanapomleta mwanamke amezini, amefumaniwa, si ndio? Haya, wanapomleta kwa Yesu wanakuja kutafuta nini? Haki, si ndio? Haki itendwe, haiwezekani, huwezi ukatufanyia hivyo, si ndio? Haya, haki waliokuwa wanakuja kutaka itendwe ilikuwa na rehema, kwa maana haki ilikuwa ni apigwe nini mpaka afe. Rehema ilikuwa ni asamehewe, si ndio? Yaani aachwe huru, sio kwa sababu hajakosa, lakini ni kwa sababu amekosa, lakini amesamehewa. Swali, kama Yesu angeitenda hiyo hukumu walioitaka wenyewe ambayo ni haki, wangeridhika wasingeridhika? Wangeridhika kuwa haki ila rehema ni msamiati mpya, si ndio? Haijulikani hiyo ni vocabulary gani kwenye hii dunia, haijulikani hiyo kinachoitwa rehema hakijulikani. Hata wewe unayedhani alikuwa amekusamehe, siku nyingine wewe ukosea, atakwambia siku ile pia ulifanya hivi hivi nikakuacha tu, na leo tena umefanya hivi hivi na nini na nini. Utapata anaanza kukurudishia yale mengine ambayo alikuwa umefanyaje, umetenda zamani. Sasa Yesu alichofanya ni nini? Kwa maana pia ile hukumu yao ilipowashinda, ilifaa pia Yesu mwenyewe aonyeshe sasa ya kwake ni gani, si ndio? Yesu akasemaje? Fungu la 11, akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Hello. Yesu alifanya haki, hakufanya? Tuache sisi jina lake, tuache upendeleo. Tutafute kwamba yeye kwenye hiyo alifanya haki. Eti kumbe haki inategemea pia ni ufalme gani, eti kama ni mbinguni ama duniani. Kwa maana haki tulisoma kitabu cha Yakobo 1:20 inasemaje? Kwamba kwa maana haki ya mwanadamu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani? Haki ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akifanya hasira, anachodai ni nini? Ni haki. Ukiona watu wanaandamana wana hasira nini? Ukiwauliza nini? Haki yetu, haki yetu. Si ndio mlikuwa mnafanya hivyo wakati wa ushoga, si ndio? Wa Kenya tuliona kwenye TV wanaandamana, haki yetu, haki yetu. Walivyouliza, wewe ngoja kwanza, haki gani hiyo unasema wewe? Ha bwana, mwili wangu ni mali yangu, wasiniingilie, waniache na nini na nini. Hivyo wewe kama una kwako ukiona ushoga ni mbaya uache. Mimi naona ndio mzuri. So usiniingilie, ni haki yetu, na kwa mujibu wa nini ile shirika la haki za binadamu, ile Declaration of Human Rights, sisi tuna haki. Kwa nini mbona tunaonewa na nini na nini? Tulikuwa nadai haki. Kwa unadai haki, haki yetu, haki yetu. Kwa hiyo mtu akipata hasira hapa duniani, ukimuuliza umekuwaje, bwana nimevunjiwa haki, sijatendewa nini? Haki. Ndio mwanzo wa hasira ya wanadamu, hajatendewa haki. Lakini hebu tuangalie haki ya Mungu ilitimizwa. Tuanze kwanza na ufalme mmoja wa hapa duniani. Yesu alifanya haki kwenye hiyo hukumu? Hakufanya. Kwa labda wengine waliondoka wanasema, si Anglikana ni sheria lake pale, anatuletea pale kwa mkono wa Musa, alitaka sisi tufanyeje? Karibu.
Yule aliyezini naye alikuwa wapi? Nidhani ndio Yesu aliona akatoka. Baba asingelizini mwenyewe. Walizini wakiwa wawili. Yule aliyezini naye alikuwa wapi?
Hakuwepo.
Nadhani uamuzi ndio Yesu alitumia kwa ile ushauri.
Lakini mimi na wewe tukienda kuiba, ukikamatwa wewe halafu mimi sijakamatwa, si ndio?
Labda nimekuwa na mbio nyingi kuliko ama nimejificha, nimekuwa mtaalamu mjanja. Wema wao, yaani kutokuwepo kwangu ama kukimbia kwangu kunasahihisha uovu wako? Hakusahihishi.
Hata katika kanuni iliyopo, wakati ambapo kwa mfano sema mimi nimefanya kosa ambalo wewe umelifanya, mimi niko hapa kama mshahidi kwamba umefanya, Wewe ndio uko pale kwenye mashtaka.
Sawa.
Awali huwezi kusema kwamba hata wewe pia ulifanya. Sema hiyo ni kesi ya baadaye.
Hata kama anayegonga nyundo huyo hakimu ndio anakuhoji. Unajua hakimu ni cheo tu hapa duniani, si ndio? Hata kama huyo hakimu umekamatwa wewe na umetoa rushwa ama umepokea rushwa, yeye hakukamatwa, ila wewe ndio ulimpea rushwa hakimu, sawa? Wewe ukakamatwa na vidhibitisho, hakimu yeye hakukamatwa. Halafu ukienda kuhukumiwa, yeye ndio ukamkuta yuko pale amekaa na nyundo yake pale hivi ndio anakusomea mashtaka, umekamatwa, umetoa rushwa na nini na nini, vigezo ndio hivi hapa, mpokea rushwa bado uchunguzi unaendelea, hajapatikana, lakini wewe vigezo vipo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria namba ngapi ngapi anakuhukumu. Utasema hivi, hakimu na wewe tulikuwa pamoja. Sema hiyo sentence ita make sense.
Wewe ndio mwenye hukumu, sio yeye.
Haya. Hapa ni hapo duniani sasa, hapa ndio haki ya wapi hapa duniani. By the way, ukiangalia sawa, turudi sasa kwa Yesu. Kwa mujibu wa hapa duniani, haki ya hapa duniani aliitenda rehema.
Duniani.
Alitenda rehema. Sawa. Kwa hiyo rehema ni mbinguni na duniani pote aliitenda, si ndio? Ila mahali rehema inapoonekana ni kama mafuta na maji, haki haionekani kwa hapa duniani. Lakini turudi kwa upande wa wapi? Kule mbinguni. Alitenda haki, hakutenda? Alitenda haki gani? Gani hapo alitenda sasa? Hapo ndio itakayo, kwa maana rehema imeonekana na imeonekana kuwa imefarakana na haki kwa serikali za duniani. Ili serikali za duniani ziwe tofauti na ya mbinguni, lazima rehema na haki viwe pamoja. Haki gani ilionekana hapo sasa kwenye hiyo hukumu?
Amekuja
Kuokoa. Kwa hiyo wewe umefanya dhambi, mimi kwa sababu nimekuja kukuokoa, nimewashinda hoja wanaotaka kukuua, mimi nakuokoa tu na dhambi zako hivyo hivyo, sababu nakupenda. Ni upendeleo huo sasa? Eh? Na Mungu hana upendeleo. Ah. The way ukimpata mtu anafanya uovu, haki si ni amri. Ukitaka kuitimiza haki unafaa ufanyeje? Umuonye. Si Mungu amesema umuonye ili dhambi aijue dhambi yake na ili dhambi yake isikuhusu wewe. Yesu alimuonya yule mwanamke, si ndio? Nenda zako usitende nini tena dhambi. Kitendo hicho kilimpatia rehema na nafasi tena ya kufanya matengenezo, kwa maana kilichokuwa msingi wa sheria yake ni upendo. Ni upendo. Sasa upendo haumtendei jirani neno nini baya. Nini Warumi, Wakorintho wa kwanza 13, eh? Yeah. Upendo haumtendei jirani neno baya. Sasa swali, Yesu aliwatendea wale neno baya wale walioondoka, wale waliokuwa wamemleta yule mwanamke? Hakuwatendea neno baya. Kwa hivyo ni majirani, si ndio? Pamoja na wewe na hizi hasira zao na uadui ule waliokuja nao, kwa Yesu ni nini? Ni majirani. Kwa maana upendo hauna limit, haujawahi kufika mahali. Upendo wa kweli sasa wa kwenye serikali ya Mungu haujawahi kufika mahali ukavaa sura nyingine kwa sababu ya circumstances ambazo umekutana nazo, si ndio? Kwa mfano, hali ambayo upendo ukinikuta nayo wa kibinadamu, upendo mchafu ukinikuta mimi kama hivi nilivyo, si ndio? Halafu mtu mwingine nikapendana naye nikamuoa, alafu akaja akapata kikwazo kwenye ndoa yetu, akapata kumbe mimi ni muongo na alikuwa hajui wakati ananipenda, halafu akanichukia kwa sababu ya uongo wangu nilionao. Huo upendo ni mchafu, sio wa mbinguni.
Kweli sio kweli? Lakini Yesu, maandiko yanasemaje? Yohana sura ya 3 aya ya 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Swali, wakati Mungu anaupenda ulimwengu, ulimwengu ulikuwa unampenda? Ulikuwa unamchukia. Sasa wewe kumpenda anayekuchukia unaweza? Mimi ninaweza hiyo? Yaani nina uhakika ananichukia, sio kwamba nina guess, nina uhakika. Haya, swali jingine, wakati Mungu anaupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanaye wa pekee, ulimwengu ulikuwa mtakatifu? Swali, upendo wake ulianzia pale mwanadamu alipoanguka akamhurumia? Sababu anaona hii ajali aliyoipata huyu, upendo, huruma ikamjaa na upendo ndio vilianzia hapo, huruma na upendo wa Mungu. Ama umeanza lini? Ni wa milele na milele, si ndio? Ndio tabia yake milele na milele, upendo na nini na rehema. Sasa tunaangalia, tunajaribu kuweka introduction ndio tuje tuingie ndani ya ufalme wa Mungu. Hatimaye kila mmoja kati yetu afikie hatua yeye mwenyewe ya kuhukumu ndani ya mawazo yake ya kwamba mimi niko nje ya ufalme wa Mungu, ama mimi niko ndani, ama nitakuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kitendo hicho ni ukweli unaomuweka mtu nini? Huru. Hebu imagine ukikuwa na uhakika, siku ukiwa na uhakika kwamba Yesu anakuja, amini, uhakika kwamba wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu, halafu una uhakika ukihubiriwa Yesu anakuja, itakuchoma? Unafurahi? Unajua leo watu ikipiga radi unajua radi hii ngurumo eneo nani, tunajua ile inaweza kuua mtu. Unajua leo watu ikipiga radi mfululizo hata sekunde 5, unaelewa, ikapita hivi mwanga ambao hamuonani, mko hapa hamuonani, tunaanza kutubu ama huwa tunafanyaje kweli? Ile hofu ile pale inaelezeka. So maandiko yanasema muovu, ni Zaburi eti muovu huwa anaogopa, ni muoga. Hata akiona muovu akiona simba, mtu muovu sawa, simba ni analarua, yeye hajali muovu na mwema, ila tunatofautiana kwenye reaction, si ndio? Muovu anaogopa kufa kuliko kitu kingine, hofu. Kwa nini? Kwa sababu akifa, maandiko yanasema matendo yako yanaenda pamoja, yanakufuata, yanaenda pamoja na wewe. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 7 aya 12. Matthew chapter 7 verse 12. Semaje?
Therefore, all things whatsoever you would that men should do to you,
Kwa hiyo vitu vyote ama jambo lolote mnayotaka kutendewa,
do ye even so to them.
Do ye even so to them, wafanyieni na ninyi vile vile kama mnavyotaka kufanyeje.
Law.
Sawa sawa kabisa, vizuri. Kwa hiyo hii, kwa sababu hiyo ndio nini? Sheria ndio nini? Torati na manabii, si ndio anasema hivyo? Haya. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni Torati na manabii vinaning'inia kwenye nini? Viko kwenye nini? Kwenye kuwafanyia kile tunachotaka kufanyiwa. Swali, kama hiyo ingekuwa ndani ya mioyo ya wale wanaume na wanawake na wanawake walikuwepo walioandamana kumleta yule mwanamke kwa Yesu ndio apigwe mawe. Kama hiyo ingekuwa kwenye mioyo ya hao wanadamu kwamba ninavyotaka kufanyiwa ndivyo ninavyofanya, wangemleta yule mwanamke kwa Yesu? Wasingemleta, wasingemleta. Haya, kama mimi sasa swali ni mimi hapa nilipo Yale ambayo ninayafanya kama nikifanyiwa huwa ninajisikia aje? Huwa najisikiaje? Hayo maneno ambayo mimi naongea kuhusu wengine, kama mimi nikiyasikia ndio wananisemea kivumbi eti tunakabana koo. Sasa tuko kwenye ufalme wa nani? Na hiyo hali itabadilika dini, kwa maana kitendo hicho hakipatani na ufalme wa mbinguni. Na hiyo ni mfano tu mmoja wa mambo mengi katika maisha yetu. Karibia kila jambo sisi tunafanya kwa kuongozwa na nini? Msingi wa sheria za hapa duniani, si ndio? Katiba za nchi. Rais akiwa anapita barabarani, rais wa nchi, halafu wewe uko na gari lako, uko na kaklauni kako, unapita barabarani kwenye msafara wa rais, eti upishane na magari ya msafara wa rais, wao wanaruhusiwa? Hauruhusiwi. Kwa nini? Wewe mwenyewe ukipita unagongwa eti?
Yaani kama anapita alafu uende kucross.
Unapitiwa. Swali, ukimpata rais au yeye anayekugonga, wewe ukimgonga, nyundo inakuhusu mahakamani na hukumiwa kifo. Hivi unaelewa? Anayetuma mtu mwingine akateke auwe, huyo huyo ndio anayesaini mikataba, ndiye anayesaini barua ama uthibitisho wa kwamba watu kadhaa wanatakiwa kunyongwa wakauawe, ila yeye pia anafanyaje? Anaua. Hiyo ndio sheria, na kwenye hayo yote yeye anaona ni haki, anahesabu ni nini? Ni haki. Na kwa mujibu wa sheria za hapa duniani yote ni nini? Ni haki. We polisi ukimkamata mtu, by the way, kabla nisahau, kulikuwa wiki hii kulikuwa na picha fulani ya mtu mgonjwa anaumwa, ukimwangalia amekonda, alafu amegongwa gongwa vidonda na majeraha kila mahali, unaelewa? Anaona amefungwa hivi, yani anaonekana amevunjwa sehemu ya mwili, sehemu amevunjwa. Haya, maelezo yake yakawekwa pale kwamba huyu mtu ni mwizi, alikamatwa akiiba, akapigwa na wananchi. Bahati nzuri tu polisi wakawahi, ndio hawakumuua, wakamchukua. Sasa alivyokuwa polisi akazidiwa, akapelekwa hospitali, sawa. Ameiba mara kadhaa, sasa ndio amekamatwa, akipigwa anaiba tena. Sasa amekamatwa, akapelekwa, akapigwa, akaumizwa, akapelekwa polisi, baadaye ikabidi akatibiwe kwanza. Alipokuwa akitibiwa akaiba simu ya mhudumu. Simu ya daktari akaiba, mgonjwa hajapona na majeraha yake anayo hivi na amefungwa hivi mkono, anatibiwa, arudi polisi, kesi iendelee, akaiba. Huyo unamfanyaje? Unampiga tena? Unampiga wapi sasa ambapo hujapiga? Eti tujaribu sasa sisi tuseme kama sisi ndio wahusika, ndio tumeibiwa simu, tulikuwa tunamtaka kumchoma sindano, tumtibu, tunamsaidia, akaiba, akamatwa tena na simu ya kwangu mimi daktari. Tunamfanyaje? Mishi Gravin. Tunampigia kelele, mwizi mwizi, apigwe tena. Sasa apigwe wapi? Na akipigwa anaacha hiyo tabia. Ameshapigwa tayari. Kama angekuwa kupigwa ndio anaacha, angeshaacha, si kweli? Ahukumiwe nini? Kifo. Sawa. Akihukumiwa kifo, siku akifufuka anakuwa ameacha hiyo tabia. Kwa maana lazima tutafufuka tu. Uwe muovu uwe mwema, utafufuka tu. Na kama unafanya mambo nafikiri hivi hapa duniani tunapita tutakufa. No, utakufa ndio, lakini utafufuliwa. Kazi inaanza upya. Huyo akifufuliwa atakuwa anafufuliwa mtakatifu mwizi. Mwizi. Sasa hii kuiondoa hiyo tabia, nafanyaje?
Tunachoma moto, tuna majivu yake tunaenda kutupa baharini, eti na mifupa yake tunaenda kumwaga kabisa huko, patikane historia yake mahali popote. Sasa hiyo ndio haki ya binadamu, na yote katiba kazi yake ni kuondoa makosa ama kusahihisha ama kuleta haki na kuidumisha, ili haki ifanyike kwa huyo mtu ya kimbingu. Sasa tunafanyeje? Hii ya kidunia tumeona haisaidii, kwa maana tukifanya haki ni kumuua mwishowe. Ukimuua bado akifufuka ni kama si Biblia inasema kifo ni usingizi. Ukilala ukiamka unakuwa umebadilika tabia, ni yule yule. Sasa kwa hiyo ndio tukifufuka tutakuwa na hivyo hivyo tabia hizo hizo. Haya, kama ndio hivyo, huyu kwa mujibu wa haki ya kimbingu afanyiwe nini? Eh? Eh? Mvumilie, mtibu. Ona, mnyang'anya tu simu, mnaendelea kumdrip, mnamwekea drip na mkimaliza, unajua tunashughulika na tabia, sio simu ile wala sio ugonjwa wake. Ile tabia ile alionayo sisi tunaishughulikia aje? Mmekaa chini mnaongea. Ujue mtu akifikia wizi huo ameshakalishwaga na wazee wake. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Muone si mwenzio amepigwa tairi siku ile, amechomwa moto na tairi. Mwenzio ameiba na nini na nini. Ujue hapa baba mimi siibagi mwanzo kwanza, baba mimi siibagi na nini na nini. Mpaka walipoanza kukamata na nini. Huyo kesi yake ni ya mazungumzo. Takaa naye mwambie, bwana acha kuiba ndugu yangu, acha. Kama fimbo zimeshindwa kusema hiyo maneno. Mkata mikono. Sasa ujue kumkata mkono mtu ni neno baya zuri. Hiyo inaongoza ni kwenye serikali ya nani sasa? Kwa maana maandiko yanasema upendo kwanza hauhesabu mabaya, unaelewa? Halafu haumtendei jirani neno baya. Na kumkata mtu mwenzio mikono ni vibaya. Sasa kiupendo, kwa upendo hapo tunamsaidiaje? Sasa ndio hiyo unaohangaika wewe kujibu. Hiyo ndio kwenye moyo wa Mungu anaumia. Mtu anavyofanya dhambi kama hizo ili amrudishe kwa upendo, anamfanyaje sasa? Kwa maana njia rahisi ilikuwa ni kuonyesha wema, ukiuona uache ubaya. Ndio hiyo. Ndio Yesu alikuja duniani kwa ajili ya hiyo. Auonyeshe wema, aufunue kama nuru, ili giza ambao ni uovu wetu ufanyeje? Sasa Yohana kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana Injili 19 anasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hello. Yaani hukumu utakayoisikia inaitwa hukumu kwenye ufalme wa mbinguni ni ukishaiona nuru ambayo ni matendo mema ya haki, si ndio? Halafu na ubaya unaujua ndio unaishi kwenye damu. Halafu ukaipenda, ukaiangalia nuru, ukaiona, ukaichukia, ukaupenda ubaya ulio ndani kwenye damu, ukaupenda. Sio ukaanguka anguka kwa maana hutaki, lakini umo kwenye damu, ukaupenda. Hakuna kitu utasaidiwa. Saidiwaje sasa? Kwa maana nuru ni kuacha wizi. Huyu sasa, huyu yeye anaijua nuru ya kuacha, ama huyo mtu alikuwa ajui kama kuiba ni vibaya? Haya, kama alikuwa ajui, mbona alikuwa anakimbia akiiba? Ukimbia nini sasa? Wewe si unajua ni vizuri, hujui kama ni vibaya ama vizuri, si ndio? Mtu ambaye anafanya jambo hajui ni vibaya ama zuri, hana hatia. Kwa nini? Kwa maana utakuja wewe mkuta anasema, wewe unafanyaje hivyo? Atakuelezea, si nafanya hivi, nafanya hivi. Yaani hamna hatia, anakuambia na hawezi kukimbia. Inamkimbisha nini? Anajua ni vibaya, akikamatwa ukifo. Sasa kitendo cha kujua nuru na giza, ukachagua ukapenda giza, Yaani haupambani kuacha kwa namna yoyote, wewe unapenda, halafu nuru umeichukia. Hiyo ndio hukumu. Hakuna kitu kingine Yesu atafanya. Sasa mtu anajihukumu nani? Anajihukumu ama anahukumiwa? Kama ndio hiyo hukumu, anayeitekeleza ni nani? Mtuhumiwa mwenyewe. Haya, kwa hiyo kama hukumu ndio destiny, si ndio? Ndio mwili, ndio hatima ya kila mmoja wetu katika maisha haya duniani. Anayeimiliki ni nani sasa? Eti mimi hukumu hii, mwisho wangu, hatima yangu, mmiliki wake ni nani? Mimi mwenyewe. Kwa maana yule ndugu anaweza kuamua tu, sio huyo, nazungumzia mwizi yeyote duniani, anaweza tu kuamua, bwana, mimi kuiba sitaki. Hata kama shetani atamjaribu kumrudisha na vishawishi na nini na nini, as long as amekusudia kuacha, Mungu atamuepusha mpaka atakapokuwa toba yake imekamilika, apate uwezo wa kushinda nini dhambi hiyo. Yule ambaye ujue sisi tuko hapa hai, Mungu anatusaidia kwa maana anaona uwezekano wetu wa kushinda dhambi. Bado tunataka kushinda, hatujaacha, yani tunataka, unaelewa? Sasa anajaribu kutupatia nafasi tuendelee kufanya nini? Matengenezo, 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 hatimaye tufikie ukamilifu katika Kristo. Sasa tofauti na hivyo, hatuna faida kwa Mungu. Tuna faida gani? Mtu ambaye mwishoni kabisa, mwisho hatima yake hawezi kutubu, na yeye mwenyewe anasema hivi, anafanya mambo ya gizani na anasema yuko nuruni na yuko na uhakika, na hata akiletewa nuru hawezi kuiheshimu wala kuithamini wala kuona kwamba ni njema. Huyo ana faida gani? Huyo na yule aliyekufa. Yule aliyekufa ana nafuu, siseme wako sawa. Kwa nini ana nafuu? Kwa maana huyu ameshakuwa ni upanga mkali kwenye mikono ya shetani kuwaleta na wengine kwenye hapo alipo yeye. Maandiko anasema hivyo. Na sisi ambao sisi tunasali, tukijaga kuwa upanga, tunakuwaga ni upanga, sio umenolewa kwa tupa. Ni upanga hasa, ni radi kulalua mioyo ya wanadamu, roho za zingine zipate kuwa zaidi ya sisi wenyewe tulivyo, kama Yesu alivyowaambia wale Wayahudi. Wayahudi walikuwa wamegeuka kuwa nini? Wanazunguka nchi kavu na baharini kutafuta nini? Waongofu. Wakishaongoka, wakishawapata huyu tu, wakimpata wanaridhika. Maandiko yanasema mtu mwovu halali, mtu halali mpaka amepata nini? Mawindo. Halali. Sasa wewe unafikiri mtu yuko kwenye Uislamu, unafikiri hivi yuko kwenye Uislamu kwa sababu anaujua Uislamu? No. Ukiacha unashughulikiwa. Ukiacha kusilimu unashughulikiwa. Huwezi unaikana imani ya Kiislamu ya kibabe, unashughulikiwa. Unaelewa? Kwa hiyo mtu mmoja anawindwa, anatafuta huku na huku mpaka awe nani? Kafiri kabisa. Akishakuwa kafiri, akishakuwa mwongofu, anafanywa kuwa kafiri kuliko makafiri wenyewe. Si bora waliolala mauti, si bora waovu waliokufa. Sasa vile ambavyo sisi tumeshindwa kwenye akili zetu kushughulika na tatizo la mtu ambaye ameiba simu ya mhudumu hospitali, ndivyo hivyo Mungu anajaribu mpaka anauliza ni nini ambacho sijafanya natakiwa nifanye ndio unikubali, ndio uweze kugeuka. Nira ya shetani ni ngumu sana. Kimsingi, kwa utangulizi tunaweza kuelewa sasa kwamba ufalme wa mbinguni sio kitu kingine cha ajabu ajabu. Unajua mambo ya mbinguni yakiingia kwenye akili ambayo bado haijaongoka huwa ni vitu ni imaginary tu, vitu vya kuimagine tu ambavyo ni vitu vya ajabu ajabu. Unaelewa? Haviwezi kuletwa kwenye uhalisia wa conscience ya mtu akaelewa kwamba kumbe hiki ni hiki. Vitu ambavyo hata ni virahisi tu vinafanywa kuwa vigumu. Ukitaka kuelewa hiyo, mtu akizungumzia tu uweza wa Yesu. Yesu alisema hivi, anayeniamini mimi atafanya na kazi kubwa hata kuliko hizi ninazozifanya, si ndio?
Ukizungumza hivyo akili ya mtu inaelewa nini? Miujiza ya ajabu ajabu mikubwa mikubwa ndio kazi ambayo Yesu anasema anaye atazifanya na kubwa kuliko hizo. Miujiza ya ajabu ajabu. Si ndio? Kwa hiyo mambo ya duniani ya mbinguni hayatambulikani na akili ya asili, roho ya asili ambao kupenda dhambi bado ndio mzizi wa, ndio base ya hiyo roho. Kwa hivyo katika mwisho wa somo hili, hiki ni kipengele kidogo tu cha mwanzo, utangulizi, lakini mwendelezo mbele ya somo hili hatimaye tutapata kuelewa jinsi ambavyo ufalme wa mbinguni unapatikana na jinsi ufalme wa duniani ulivyo, na ufalme wa mbinguni uko duniani ama haupo, na kama upo ulikuwepo lini, na kama upo mbona Mungu anasema basi ni kama mbingu na nchi vilivyo tofauti? Na kama haupo, Yesu anapokuja duniani anakuja kufanyaje sasa mara ya pili kama ufalme wa mbinguni haupo? Hayo yote Bwana atusaidie kutufundisha. Ndio sisi sio kwamba tutajifunza kwa uhakika hapa, sisi tunahakikishiana, hapana. Tuna request mbele zake, tunaomba kwamba aweze kutufundisha na kutufunulia kadri tunavyoendelea mbele. Na Bwana awabariki. Karibuni mwenye swali. Maswali, umepata swali mama? Hapana. Mzee, pata swali? Okay. Basi tuombe sasa, ndio muda wetu umeenda, tuweze kuomba. Una swali eh? Okay, sawa. Basi sijasikia vizuri.
Kwa ile mwanamke yeye akawa watu wale wamefurahia, wamekuja kwa wingi wakimsindikiza kwa Yesu ili wapate kufanyiwa haki. Lakini wakati walipoenda wakajiona Yesu alipoweka nini yake chini, kuandika chini, wakaanza kuona makosa yao. Vile walianza kuona makosa yao, nao wakajipata kila mmoja anaenda kando kando kwa sababu ya makosa yao yaliwachoma ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo hata na sisi pia tunafaa tujiangalie makosa yetu. Tukienda kustaki ama kuenda kufanyia tukihitaji haki, tuwe tumejiochi ndani ya roho zetu kwamba vile tunamfanyia mwenzetu hivi ni vizuri, basi ndio tunaanza kukata uamuzi. Asante.
By the way, by ending up, tuliona kwamba katika